So mtumishi wa Mungu,
Yes.
hii case ukiwa hapa na mtume Elvis pia ako hapa na mimi niko hapa, maombi ya watu watatu, God the Father, the Son and the Holy Spirit, hakuna haitaweza.
Yeah. Really. Hakuna.
Najua Mungu ataweza kutenda, so tuamini tu Mungu na tufanye kazi katika upamoja na tutaona mambo yakitendeka.
Amen.
Najua tukitoka hapa tutaenda kutafutia hata katroza bwana.
Okay. Lakini nashukuru.
Yes.
Unajua freedom is everything.
Haya, amekuja.
Oh, umeingia. Karibu sana.
Oh.
Anita, utatumia hii.
Ya, acha kaa hapa huyo.
Shemeji.
Hey,
Ni aje?
poa.
Sasa si ungekaa karibu na shemeji yako basi. Kama huyu ni shemeji, mimi kumbe ni shemeji.
Sasa kama ni shemeji akae karibu na shemeji.
Eh?
Huyu ukimuuliza ananijua.
Awe kaa karibu na shemeji so basi.
Ananijua vizuri.
Eh? We songa tu huko.
Songa tu huku kwenye ulikuwa.
Oh.
Shemeji yako ndiye akae
Oh.
Ama unasonga karibu na shemeji.
karibu na wewe.
Hapana.
So in case of anything tutasema sisi tulisikia wakisema ni shemeji.
Director, unafaa utuambie vile mahali utatuona basi.
Walitana mashemeji.
Yeah, mimi sasa nadhani niko hapa sawa.
Okay.
We.
Sisi tuko.
Yes.
Huyo msichana alikuwa anajipanga hapo 1 2 3 lakini amemaliza.
Okay.
So yes, hii tuliamka mapema kidogo.
Okay.
But nataka kumpongeza. Nilikuwa nafikiria kukuja kwake huku itakuwa gharama kwetu ama itakuwa burden yeye kusumbua kukua weak vitu kama hizo, but vile tulikuwa tumeongea ile inaitwaje ile slogan yenye tuko nayo, wakati unapitia changamoto, that's the right time wewe kukua strong.
Yes. Yes. True.
Na amekuwa strong. Nilimwambia jifanye hakuna kitu imefanyika na ukuwe strong, na ametusaidia mambo mingi tangu tukuje na yeye. Kuna hata zingine hapo tungekuja na afisa Dennis tukiwa wawili tungemess, lakini presence yake hapo ilituokolea.
True.
Unaona? So najua vile mmepatana na yeye hapa na ni nyinyi mnajua mambo na hizi makamera ma hizo ma media sijui kufanya nini, sababu kuna time mimi nimekuwa host kufanya hata hiyo introduction ilinishinda.
Yeah.
Eh? But all in all tuko hapa na tuko na yeye hapo, tutaandamana na yeye mpaka ile siku tutapata bwana yake.
Yes. Yes. Kweli.
Unaona? Hapo ndio unakuta naenda hivyo, ikifika siku ingine hapo wajua nimesikia akikuita shemeji. Eh? Si ndio?
Kabisa.
Unasema shemeji ni mboga ya kesho.
Eh. Hadi shemeji ni mboga ya kesho. Ai, okay.
Hiyo ni kali.
Yeah.
Ni sawa, ni sawa. Na ni ukweli hivyo vile amesema
Unaona sisi kwetu tuwaheshimu mashemeji sana.
sana.
Kwa sababu maisha haijulikani. Sisi kikwetu kwa mfano nimemoa bibi yangu. Ndugu yangu, bibi yangu anafaa muheshimu sana kwa sababu nisipokuwa ndugu yangu atachukulia ushukani.
Ndiye anatawala.
Na anaruhusiwa kulala na yeye?
Eh?
Wewe unasema kulala na yeye.
Kuendeleza familia hiyo.
Yaani kuwa mzee sasa.
Wakati anaendelesha na hiyo ni anaendelesha hiyo familia, si lazima nini?
Kuendeleza, lakini ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati kwa sababu ya uokovu na kwa sababu ya imani ambayo sahii watu wako nayo imepitwa na wakati.
Ameruhusiwa kuzaa na yeye.
Lakini kitambo kila mtu alikuwa anatorokea kuweka koti lake. Unajua ndugu anakufa hivi, anazikwa hivi, siku hiyo amezikwa. Shemeji wa kwanza koti lake kulala, kukaa kwenye msumari na kulala hapo, huyo ndiye ananyakua. Sasa watu walikuwa nakimbilia kuweka koti zao, makoti yao kwenye hizo manini, kwenye hanga ilale hapo kama mzee.
Kwenye hanga.
Lakini siku hizi imepitwa na wakati, haifanyiki tena.
Okay.
Yes. So what is the plan?
So Mr. J.
Yes, cause sasa niko sawa. Nikiwa sawa tunatangulisha Mungu kwanza. Na tukitangulisha Mungu, si tunarudi raia, mimi narudi raia.
Huyu msichana bado ananipigia simu.
Okay.
Huyu ni yule msichana wa jana.
Ule mwenye tulikuwa tunajaribu kumuingiza boxer mambo ya nani? Ya OCS. Amenisumbua na simu, naona bado anapiga.
Okay.
So, wacha nimwambie nampigia.
Oh, sawa.
Hello?
Hello.
Yes.
Naongea na mwenye tulikuwa naye jana?
Eh, bado ni mimi. Fanya hivi. Si unipe dakika kidogo nikupigie tafadhali.
Sawa.
Huyu msichana ananiambia OCS anampigia simu. Ile namba tulimpea jana. Na hajachukua. So hajui vile atamwambia, unaona? So tutamuonyesha vile atafanya, ama ndio maana tukidiscuss hapa tutajua ni aje tutafanya mzuri. Ndio bado mission yetu iende successful. Otherwise, my brother here alikuwa anaongea.
Nilikuwa nasema kitu cha kwanza ni kumtangulisha Mungu. Kitu cha pili, shukran sana shemeji kwa kukua, ku stand firm. Hii jaribio si ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Na bado zingine zinakuja. So, usijaribu kusema ati umeomba Mungu yako ya mwisho. Unaomba Mungu ukimwambia, "Sasa Mungu tupee nguvu in case ikikuja ingine kubwa kuliko hii, tukue na nguvu zaidi." Unaombea Mungu, unaambia, "Patia DCI gari ili wakati wowote ile gari yenye itaharibika, huyu akue ama huyu akue." Kwa sababu sasa apart from being DCI, nao wamekuwa family. Si ni kweli? When you see someone anakataa kulala na bibi yake kule, juu unajua tu maaskari wetu wa Kenya, unapeangwa mission lakini mnachukua. Acha niwasengenye mkiwa hapa. Acha tuongee ukweli, si ndio? Unapata saa ingine mission haina kakitu kama hii ya Davis, hakuna kitu mnapata, si ndio? Ama ile kakitu yenye mnapata ni kidogo, si kama ile, unaelewa? Lakini it has a lot of risk. Juu kama nyinyi askari, si mnaogopa kuja na huku Lamu sana.
Huko hata ukipostiwa unasema hapana. Unaweza tafuta all excuses.
Yes. Za kukataa.
Usiripoti hiyo mission.
Kweli. Lakini Mmejitolea.
because it is risk. Yeah.
So, acha niruhusu my sister hapa aongee hata kidogo. Maana sisi ndo wanaume hapo. Unajua wanaume wakiwa wengi, majority wins. But you have to know that she's the queen now in the house. Si ndio? Karibu sana. Shika hii.
Si mtumishi ungetuombea kwanza?
Yes. Wacha aongee kamoja alafu ndo sasa tuombe wote.
Oh, sawa.
Hajaongea, hajazungumza hata kidogo.
Oh.
Sijui nianze na hello guys.
Wewe ni host.
Najua Elvis anapenda kunichocha akiniambia, "Hello and what's up guys?" So, hello guys, tulisema tuweke miili yetu nguvu, tuache tukijiweka na ile huzuni, hakuna kitu tutafanya. So, we are so happy guys. Maombi yenyu tunaiona. For the way tulianza safari jana na mahali imefika saa hii, tumepita mengi sana na tumepatana na our J here. Najua nyinyi wote mlikuwa na stress sana. Mko na stress za Senior Dave, mko na stress za our J. But imefika mahali imefika juu ya maombi yenu na yetu pia, juu pia sisi tunajiombea. But tunafurahia sana. So, mi sina mengi, ni kuambia tunaendelea tu poa na tutakuwa tukiwa update every time ama kila mahali ni tukienda tunawa update. So, we are so happy. So, mimi saa hii ni kama kuonyeshwa njia yenye tutapitia, tuko na wakubwa wetu hapa. So, nikijifanya ninawaonyesha venye tutaenda, nitakuwa nikikosea wao. So, nataka kuwapea chance waongee, ndivyo tujue next tutafanya aje. Yeah, thank you.
Asante. Na mimi, wacha mimi nipige magoti hapa, maana niko hapa, ndio tutoshane.
Oh.
Na watu waliniwekelea huku.
Oh, pole.
Lakini sawa. Naomba tuombe, na tukuwe na imani kabisa kwamba hii maombi itatusaidia na itatufungulia milango, si ni kweli? Mimi nafikiri ni imani peke yake imenifikisha hapa. Si kila mtu ako na imani yake. Sasa tuunganishe hizo imani zote, tuwepee Mungu. Yeah, afande, asante. Hata wewe piga magoti sasa. Hapo hapo. Yes. Bwana, kesi kubwa ni kumwona ndugu yetu Senior Dave ambaye ni baba na ambaye ni bwana ya dadangu Anita ambaye ako hapa. Amekuwa na sleepless nights kila wakati akimwaza bwana yake. Bwana, tunakuomba ukaweze kufungua njia. Hawa afisa ambao wameketi mbele zako Bwana, walikuwa na ruhusa ya kufanya chochote, wapeane excuse yoyote ili wasikuje hapa, lakini walijitahidi juu chini ili wakafikia hapa. Bwana, tunakuomba ukatufungulie njia Bwana. Maana naona unasema kuna changamoto nyingi tutakazopatana nazo, lakini Mwenyezi Mungu tunaomba wewe ukaweze kutufungulia hizo changamoto zote na ukatupatie nguvu ya kupigana nazo Mwenyezi Mungu. Mungu naomba ukatie Fredi nguvu zaidi ya bunduki, akishika mtu akuwe ako able kumwangusha mara tatu kadri ya mwanadamu wa kawaida Mwenyezi Mungu. DCI ako hapa Mwenyezi Mungu, ako chini yako, na pia IPO ako hapa, ako chini yako Bwana. Anita ako hapa, ako chini yako Bwana. Nami naleta mashida zangu zote mbele zako Mwenyezi Mungu. Sitaki niseme yale ambayo nimepoteza, nataka nishukuru kwa yale yote ambayo umenitendea, maana kusema kweli wewe ni wa kuaminika na wewe ni mwaminifu. Mungu, tunaenda kuanzisha hii mission hivi sasa. Tuko nchi, tuko sehemu ambayo hatuielewi. Kawe ngao yetu, kawe kiongozi wetu, katufungulie milango zote, nasi tutajikaza na tutatimiza yale ambayo tunaweza kufanya. Ni kwa hayo machache tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Yes. Poleni kwa kuomba sana. Unajua huwa kanashika.
Hiyo ni ile kitu huwezi control. Ati wacha niombe dakika moja.
Nani amewahi omba akiwa anaomba 1 minute lakini anapata kwa 1 hour?
Mimi nakwanga hivyo.
Mimi nimewahi enda. Umesikia jaba ati kameshika. Maombi ndio inaweza shika.
Si ndio?
Ai.
Hiyo maombi yako hata ilikuwa inaniunganisha na mbingu, sijui mbona.
Amen. Amen sir. Amen sir. Amen.
So powerful.
Katika pale kwa maombi kuna kitu nime feel.
Wanasema the power of prayer.
The power of prayer. True.
It has got power.
Bwana DCI, wacha nikuombe.
Yes sir.
Maana nilikuwa ni kitu ambayo nimelala nikiona na nimeguzia ndugu yangu hapa. Nataka nikuambie ukweli. Adui anakuja. Na adui ambaye anakuja ni adui mwerevu. Kwa hivyo unatakiwa ukue wise wakati wowote unafanya kitu chochote. Hiyo ni maombi yako.
Okay.
Just be wise enough because naona kuna mahali hasira yako itakupeleka vibaya. Kwa hivyo omba Mungu na utubu zaidi, na wakati utakapojipata kwenye shida ambazo huwezi jitoa, na kuomba ukamsikiliza ndugu yako kile ambacho atakwambia. Sijui ni nini lakini iko hivyo. Mimi ndo nimeona. Naomba tu nielewe, maybe inaweza kuwa haunielewi, lakini for now naona kuna mahali utajipata pako na shida sana. Na maybe utashindwa sielewi nini inakuwa. Sijui utakuwa na watu ama ni akina nani watakuwa na, maybe utafika mahali utumie excessive force of your nini, sijui, hiyo ni guessing. Lakini nimeona niambiwa sikiza ndugu yako. Maana Mungu alikutumia huyo partner afanye kazi na wewe.
Okay.
Ikifika mahali ya kuambia wacha, wacha. Na hata wewe ikifika mahali ya kuambia wacha, uache.
Asante.
Lakini sana sana naona wewe sijui ni kwa nini ndio utamwambia huyu. Lakini wacha tu assume Mungu anajua kile anafanya, si ndio? Yes, mimi yangu imefikia hapo. Sasa tupeeni guidelines tuendelee.
Asante.
Yes.
So vile nilikuja jana, tuliweza kutembea hapo nje kidogo kidogo, tuone kama tunaweza bahatika kupatana na Senior Dave.
Yes.
Ama yule mtu anamjua, ama huyu OCS, kwa sababu police station zenye ziko huku ni mingi sana.
Kweli.
So hatuwezi jua ni gani haswa alipelekwa.
Yes.
Ni lazima tu tufuatilie polepole ndio tujue ako pande gani. So kwa hiyo harakati ya kutembea jana, Tuliweza kupatana na mwanadada fulani ambaye tulijaribu kumtumia ili tuweze kupata nani huyu OCS. Huyu msichana tuliongea na yeye vizuri. Tulimpea namba ya OCS akampigia simu. Kuna vile tulimwambia, hatukumwambia ni OCS, tulimwambia tu ni rafiki yetu ambaye tulikuwa tunafanya na yeye kwa kampuni. But tangu alikuja huku achukuangi simu zetu, ndio maana tulikuwa tunaomba tumie hiyo simu. Bado anapiga simu. So huyu msichana vile waliongea na OCS, OCS hakuingia kwa hiyo trap ambayo tulikuwa tumetengeneza. So sijui kwa nini huyo msichana bado ananipigia simu hivi. Oh, naomba tu nimpigie simu ndio tujue ni kwa nini ananitafuta hivyo, ama kama kuna shida, ama kama wameongea na yeye, ndio tujue vile tutapanga moves zetu.
Ama wewe fanya hivi, mpigie simu, mpatie direction, although nitamchukulia na kule. Hata kama tunaweza mleta, tunaweza blindfold asijue penye tuko.
Nataka kwanza tujue ni nini hiyo anataka kutuambia, ndio tutampea direction.
Sawa, alafu mwambie akuje, nitamchukua tu hapo chini, haina shida.
Okay. Wacha nimpigie.
Hello.
Yes, madam.
Nilikuwa nakwambia ile namba ulinipea jana ameshinda akinitafuta sana hadi nikaona nichukue namba kwenye nilitoa kwa ile M-Pesa pesa nilimtumia.
Sijakuelewa.
Nakwambia wewe ni mwenye tuliongea na wewe jana ama tulipatana na wewe?
Ule msichana?
Eh.
Oh, ehe.
Sasa nakwambia
Aha.
ile namba yenye ulinipea jana ya ule mwenye uliniambia ni rafiki yako. Ameshinda akinipigia sana na ameshinda akinitext sana.
Oh, anakupigia simu anasema aje?
Alikuwa anataka tupatane.
Upatane na yeye?
Eh.
Aha.
Sasa mimi najua sasa nashangaa tutapatana aje. Anataka tuongee.
So umeongea na yeye, umemuuliza kwenye yako?
Tumeongea na yeye akanipea direction, akaniambia kwenye yako.
Ashakwambia tayari?
Eh.
Na wewe uko wapi sasa?
Niko huku Lamu.
Anapenda wasichana.
Eh.
Unaona? Uko karibu na kule tulikuwa jana?
Niko karibu na hapo.
Sasa si ufanye hivi?
Eh.
Oho.
Namwendea. Mwambie namwendea.
Wacha ni mute.
Mute, sasa.
Nime mute.
Wewe. Huyu msichana mlijuana aje naye?
Tulimpata tuko barabara na tukajaribu kumtumia kupata yule.
Hawezi kuwa ameongea na yeye
Hiyo pia inaweza kuwa plan Ndio maana lazima mimi nimwende.
Hiyo pia inaweza kuwa hivyo.
Mwambie asimame kwa hiyo location yenye tulikutana. Mimi naenda kumchukua hapo. Si hapo ni karibu tu na hapa.
So ile kitu inatakikana ufanye. Nimemute. Ile kitu inafaa kupata.
Na sile mashine ya kufrisk watu ulibeba.
Hata nini kando na hiyo, usimwambie direct kule. We mwambie tupatane hapo, lakini we usiende hapo. Unasimama pale mbali, na mbali kidogo ndio uone kama mwenye wako na yeye. Unaona?
Alafu pia hiyo mashine lazima ni mfrisk kwanza. Juu anaweza kuwa pia amewekwa waya.
Kubeba vitu zingine.
Anaweza kuwa amewekwa waya. Juu ni vipi wanaongea na washaongea na shaambiwa penye yako.
Labda trick yenye tulikuwa tunajaribu kutumia jana ndio wanatumia wao.
Inaweza kuwa Yeah, ndio kutupata. So mwambie tu asimame hapo penye tulimpata jana. Niende huko sahi.
Halo.
Hello.
Sasa nakuuliza aje? Uko mbali kiasi gani na pale tulikuwa jana tumesimama?
Ni kama si uko mbali sana.
Hauko mbali?
Eh.
Unaweza kuja tupatane?
Sahi ama?
Sahi sahi tu.
Sawa.
So unaweza kuja hivyo Ukifika hapo unaona hapo kwenye tulikuwa tumesimama jana. Oho, unaweza kuja hivyo ukuje straight, kuja tu straight hapo nitakuona.
Oh, utaniona?
Eh, upite tu hapo ukuje tu straight tafadhali.
Sawa.
Okay. Si bado unamkumbuka?
Yeah.
Lakini kitu ningependa ningewauliza, unajua sasa kama tuseme wanaweza kuwa wanatumia hiyo plani yenu
Mm?
Mm.
kwa against nyinyi,
Mm.
Mm.
ukienda kwa location yake
Mm.
Mm.
unaweza pata maybe hata kuna setup hapo.
Mm.
So what you do, kama ningekuwa ni mimi,
Mm. Mm.
unampatia location nyingine tofauti.
Mm.
Unafika pale kama sasa unaona vile nyinyi mshaangalia hii area yenye tuko, unampea direction ya mahali kando na pale.
Mm. Mm.
Juu ukienda pale unaweza pata maybe huyo CS amekungojea.
Mm.
Ndio maana tumemwambia akuje hivyo,
Yeah. Okay.
Yes.
tutamuona. Akifika hapo akuje tu, tutamuona.
Yeah. Good.
So ajui ni wapi.
Usiende hapo.
Ah ah.
Ah, sawa.
Sawa. Hebu wacha nimchukue.
Okay.
Mm.
Ni sawa.
Mm.
Mm.
There's no problem, sir.
Mm.
And I'm happy that I'm working with you guys.
Mm. Mm.
Sir, I'm happy that I'm working with you guys.
Mm. Mm.
And let's keep on believing that we are going to see my brother, and my brother will come back stronger.
Mm.
That is
Mm.
nini, mimi najua ni maombi ambayo niko nayo.
Mm.
Saizi at least nimeona kidogo wameacha kumpatia ile vitu mbaya alikuwa anampatia.
Mm.
At least wanampatia nini, mkate na chai according to my prayer. Ndio kitu mimi nimerevealiwa peke yake.
Mm. Mm.
Sijaona ingine.
Okay.
Na DCI, do you pray?
I'm a prayer warrior. Eh?
You're a prayer warrior.
Yeah.
How do you unakabiliananga aje na challenges zikikuja kwa maisha yako?
Challenges zikikuja, wajua mimi ni mtu wa kanisa na pale kwetu nyumbani babangu aliweza kujitolea kupeana shamba yake, a piece of it to the church.
Yes. Wow.
Wakati alikuwa anatugawa mashamba, kila mtu kumwonyesha hii ni yako, hii ni yako, hii ni yako. Alianza na kanisa kama kijana yake mkubwa,
Wow.
unaona, manake wakati huo ile mother church walikuwa wanajaribu kutafuta ni wapi watapata shamba ya kujenga kanisa, watu waende wanunue, but my dad alipeana hiyo shamba free of charge, na mpaka wa leo wako camp meeting, unaona hiyo church na huko nini. So wakati wa shida sisi tunajuanga, wajua that's the time watu wanatorokanga Mungu, ama unaona yule adui yako anaendelea vizuri, na wewe yule mwenye unaendanga kanisani kila siku unatoa tithes, unafanya 1 2 3, bado unapitia changamoto, unaona. So wale watu bado wamepewa nafasi ya kurekebika, unaona.
Yes.
Ni hivyo tu, ni wao tu Mungu anawangoja ile siku yenye watarekebika tu hivi, wakuwe watu ambayo wanafanya ile kazi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu,
Acha nisikuchokeshe sana. Yes.
unakuta kila kitu itakuwa inaenda sawa.
Yes.
Me, I believe in prayer and I believe in the word of God.
Yes.
So in times of trial like now,
Yes.
yule mtu ambaye naambia shida zangu ni Mungu, and I do this through prayer.
Okay.
I normally pray when I'm alone, when I'm in a room. I just pray without disturbance, kwa sababu najua through prayer God can do wonderful things in our life, and he can even reveal some evil plans that we cannot even imagine.
Yes.
You see? So it is good to have faith And to believe in God.
There's a prayer that will help you a lot and imenisaidia mimi. Prayer ya kushukuru. Prayer ya kushukuru is a very wonderful prayer ambayo nimeona despite the challenges that we go through every day kama wanaume ama kama wanadamu. Alafu pia nakwambia ukweli ndugu yangu, there's a prayer, there's not a prayer, there's a spirit of women. Spirit ambayo ni ya wanawake. Mi nakwambia kama ndugu yangu, spirit hiyo, spirit ni ile unapata everybody wants you but they don't want you. Wanataka kuchukua the blessings you have. So my brother, na spirit ya hasira, unaelewa? Hizo mbili omba sana. Mimi Mungu amenionyesha kwako, sawa?
Hasira.
Hasira, wakati mwingine hasira yako Yes, wakati mwingine, yes, wakati mwingine hasira yako ukikasirika, you can not choose what is good and what is bad.
Nakuanga na hasira.
Wacha nikutoe kwa simu kidogo.
No.
Yes.
Nilikuwa kwa Biblia nasoma Biblia.
Oh, yeah, no problem. I thought ulikuwa kwa spirit ya women. No.
Niko kwa Biblia, nilikuwa naona mambo na Debora, mambo na Hana, ukiangalia unaona hiyo nini?
Mambo na Good.
Eh?
So I am telling you that. Na mimi nimekugonga direct because I know you're my brother and I want the best for you.
Thank you.
Yes. And my sister hapa, spirit ya hasira uache. Sawa, na uombe Mungu sana akupatie wisdom ya understanding. Yes, hizo tu. Understanding your husband. But now sitakwambia understanding your husband. I'll tell you the sahi tuweke missment, umemiss. Kwa hivyo Mungu akimleta nao uombe Mungu akupee spirit of understanding. Yes.
Sir, you can pardon me, you've said the spirit of
The spirit of women. I know that one hit me.
No, I just want to understand it better.
Okay, now it is like this, eh?
Yes.
Sometimes when shetani ni mbaya na anakuanga anaangalianga nyota ya mtu. Let me tell you something, my brother.
Yes.
You have a uko na nyota ya kupendwa.
Amen.
Uko na nyota ya kupendwa.
Hallelujah.
Na wakati unapendwa, wewe ukitumia ile mindset ya wewe kama mwanadamu, itakuwa ngumu kujua ni nani anayekupenda ukweli, kwa sababu kama sisi kwa room yote hivi tukue sisi ni wanawake na tukuje tukwambie tunakupenda, you have to pray to God to choose the one for you. Si ni kweli? So there's one person ambaye Mungu amekuwekea wewe. I don't want to reveal to you, but God himself will reveal to you ama will use.
Already you know.
Nimekwambia I don't want to reveal to you because I also need, right now tuko kwa media, sitaki vitu za media, si vizuri.
Okay.
Tukiwa wawili ukuje kuniuliza hiyo swali, I will tell you.
Utaniambia. Okay.
But kwa media, we are not here to advertise your lifestyle. We are here to get my brother back.
Thank you.
Si ni kweli? But what I am telling you in front of them, because I know they are the one who are loving you, they also need to pray. If somebody really wants DCI Frederick to be husband, hata ye aombe kivyake na amuombee, maana huku ni vita tupu. Ana kazi yako ni vita. Kwa hivyo ndio mambo inyoroke, lazima nini, maombi ikuwe strong. Lakini my brother, be careful.
Kumbe niko na marafiki. Rafiki yako yule mwenye anakuambia ukweli, huyo ndio rafiki.
Yes. Ni ukweli. Ni ukweli.
Na kuniambia hivyo vile umeniambia, si wengi wanaweza niambia hivyo.
Yes. Ni kweli. Sijajua.
That's why tunaambianga ukitaka marafiki you choose wisely.
Yeah.
And I want to thank God for that. So otherwise tunaweza ongoja huyo nani, huyo afisa.
Yes.
Mngoje akuje ndio tuendelee.
Yes. Lakini shemeji aongei.
Ama ni vile wanaume ni wengi.
Shemeji ako sawa, ako sawa. Namjua akiwa sawa.
Sawa sawa. Haya.
Nilimwambia nisione akiwa amekunja uso hapo ati ako na hasira ya na nini na nini. Mambo tukipeleka polepole, we want to shame the devil.
True.
Unaona? Sahii walikuwa wanatarajia Anita kuwe ako na ile kitambaa, makamasi inamtoka, analia, macho yake ni red. Nikamwambia we are not going to do that. In fact ni mimi natembea na kitambaa hapa. Na ya kutoa jasho.
Yes.
Si ya kutoa nini?
Si ya kulia.
Si ya kulia. Kama ni kulia nitalia usiku nikiwa peke yangu. Sitalia akiniona.
True. True.
Kwa sababu kulia iko.
Yes.
Kulia iko. But sitawaonyesha nalia.
Kweli. That's nice.
Usiku nitacheka. Nini mchana nitacheka na wao. Usiku kama ni kulia nitajifungia kwa room nitalia. But also tunaambiwa tu kwa hiyo Biblia tulie, lakini tusilie kama wale hawana tumaini.
Yes.
Unaona?
Tusilie kama wale
Let's not cry like those ones who doesn't have hope.
Faith ama hope. Yes. True.
Wacha tungoje afisa akuje.